Hawa jamaa wanasema sisi tumenunuliwa, tumenunuliwa tuipinge CCM. Wao wanayesema watashiriki uchaguzi, hivi kati ya mtu ambaye anataka CCM ipite bila kupingwa na mtu anaenda kuipinga, kama ni kununuliwa, ni nani anakuwa amenunuliwa? Anayetaka apite bila. Hivi CCM inampenda nani? CCM inawapenda wanayetaka ipite bila kupingwa. Wanasema watazuia uchaguzi, hawana mkakati. Waje hapa wakuambia ni mkakati. Mimi nimewaambia tutafanyaje, waje waseme wenyewe watafanyaje kuzuia, wakwambieni. Unajua akili za kuambia changanya na za nini za kwako. Kuna watu wanataka kuwashikia akili, wanakuambia ni usiende kwenye mikutano ya Chaumma, ili wao ndio wewe wanawaambia kwamba Chaumma wanasema hivi, wewe huna habari. Kataeni kushikiwa akili. Wanawafundisha ujinga, kataeni kufundishwa ujinga. Sababu ya tatu, kwa nini tunaenda kwenye uchaguzi? Sababu ya tatu, ndugu zanguni wa Mwanza, tunasema hivi, Chaumma tunataka mabadiliko, tunataka sheria zibadilike, tunataka tume ibadilike iwe huru, tunataka katiba mpya. Lakini mimi niwaulize watu wa Mwanza, hivi kubadilisha sheria, kubadilisha muundo wa tume, kubadilisha katiba, hayo si mambo ya kisheria? Yote hayo ni mambo ya kisheria. Hivi sheria nchi hii zinatungwa uwanja wa furahisha, zinatungwa kwenye kijiwe cha kahawa, zinatungwa barabarani? Sheria zinatungwa bungeni, na bungeni wanaenda wabunge, na wabunge wanapatikana kwa uchaguzi. Usipoenda kwenye uchaguzi utakuwa huna wabunge, hutashiriki kutunga sheria zenyewe. Manake usipoenda kwenye uchaguzi unaaga reform, hutakuwemo. Hivi kwa nini leo bado tunadai katiba mpya? Mwaka 2013 14 tulianza kuandika katiba. Tulipofika kwenye bunge la katiba baada ya figisu, ukawa tukadhani busara ni kususa, tukatoka. Tulipotoka katiba ilipatikana? Haijapatikana mpaka leo, tunadai upya tena. Kususa halijawahi kuwa jibu, wamesema waliyetangulia. Hivi kama umelima shamba kwenye msitu wa nyani na nyani ni wezi wa mahindi, unasusa shamba? Ndio namna ya kupata mahindi yako? Nyani ni wezi, CCM ni wezi. Unasusa shamba la mahindi kwa nyani? Hususi. Chaumma hatususi uchaguzi kwa CCM, tutakula nao sahani moja. Asubuhi kuoga ni shida, maji hayatoki. Na Mwanza iko ziwani hapo, maji ya kunywa hayapo. Miaka 64 ya uhuru, nchi zenye umri wa Tanzania wanaongelea kwenda sayari za juu, kwenda anga za juu, kwenda sayari zingine. CCM katika nchi yenye utajiri wa madini, mbuga za wanyama, bahari na maziwa, CCM miaka 64 matundu ya vyoo shuleni hayajakamilika kujengwa. Na wakijenga matundu ya vyoo, anaweza kuja waziri mkuu na msafara magari 50 kuja kuzindua matundu ya vyoo, ambayo gharama ya kujenga ni milioni 15, gharama anayetumia ni bilioni 1. Ndio akili ya Chama cha Mapinduzi. Tumesema Chaumma tutakwenda nao kwenye uchaguzi. Matatizo walionayo wa Tanzania, watoto wa shule, wazazi mnasomesha watoto vyuo vikuu wanakosa mikopo, mnauza mashamba, mnauza nyumba, mnauza mifugo, mnasomesha watoto. Anamaliza mwaka wa kwanza hakuna ajira, mwaka wa pili hakuna ajira, mwaka wa tatu hakuna ajira. Mtoto anatembea na kibegi mgongoni kina vyeti mpaka vinachanika, ajira haijapatikana. Na wadogo zake wanakata tamaa ya kusoma, wanajua kaka yetu yuko hapa ana digrii na kazi hana. Tunataka Chaumma Watanzania vijana wanayesoma wakisoma wawe na uhakika wa ajira.